Mambo vipi rafiki yangu?
Safi, hali vipi?
Poa, mbona tumekuta watu hapa wamejaa afu inasemekana polisi wamekuja.
Kuna tatizo, kuna mteja ambaye haeleweki kama kuna majambazi sio kwa ukisachi.
Haya.
Kwa sababu kuna sheria za kumpata kama mtu ni mhalifu.
Haya.
Wanadai kama kuna tatizo limetokea, kama kuna mtu kioo kilivunjika pembeni ya supermarket. Sasa kuna shida bwana.
Haya. Haya.
Umeelewa? Lakini sasa unakuja mapolisi kama wapolisi wanakuja kama majambazi. Hii ndio sheria. Wamefunga watu pingo, wamesachi watu wauzaji mafuta wote, hela.
Wamesachi watu pesa.
Mpaka meneja amechukuliwa milioni 3.
Milioni 3 meneja wamempola milioni 3.
Mimi hapa nilipo mwenyewe ni mfanyakazi, nimefunga sana, natoka nje nikabidi nifunge nirudi ndani kufungia.
Kama hao maaskari wakimbie.
Na kama vita kama vile kwa ujambazi.
Na customer
Kama hao maaskari kwa wakimbie. Na customer. Kwa nini wamekimbia mpaka sasa tunaongelea?
Ah, sasa mbona yule jamaa mwingine alofungwa pingu?
Wote na maaskari hao majambazi maaskari. Kitaratibu za kiaskari, ndio askari wanafundishwa. Ndio askari wanafundishwa.
Ah, sasa mbona huyu jamaa alofungwa pingu wamemwacha?
Nasema hivi, sio maana kukimbia.
Wamekimbia sasa hivi.
Wamekimbia kwa sababu hawakuja kiaskari, wamekuja kupora.
Sasa wameibia mpaka wameibia mpaka sasa wameibia mpaka wauza mafuta wamewaibia sasa.
Wao wamekuja kupora. Mafuta wameshukuru
Ah, sasa gari walokuja nayo mmeisoma namba?
70 wamechukua mfukoni.
Ni Noah nyeusi.
Kwenye ubiza ule hatuwezi namba gari hapa.
Namba ipo. T T
BMG. T 702 BMG.
Hebu gari iliyokuja ikawavamia ni namba gani?
Ndio hiyo T 702 BMJ. Noah.
BMJ
Ni gari ya
Wamekuja
aina no.
polisi.
wanadai polisi wamenivamia mimi kwanza kunipiga ngumi nyingi nyingi.
Wale sio polisi bwana, wale vibaka tu wale.
Ana mauzo ya nani mafuta wamechukua. Shilingi 70. Kuna utaratibu wa polisi unakuja wakati kuna ofisi na uongozi bwana.
Wanasachi hadi mapambo attendant.
Manozi yote.
Gerezani mnachukuliwa hela huko.
Kama 10 na tumepigana mpaka wamekimbia, mpaka tumetetea mpaka wamekimbia wenyewe. Hadi mapambo attendant wanatusaka. Wamekimbia
Hana habari kuja hapa.
kama vita.
Alimuona tunapata za grupu pale kwa
Oya, sichukui uso wako, sichukui uso wako, usijali.
Baada ya kumkusanya huyu sisi kabisa sasa baadaye tukubali kutoka mpaka gari.
Yes, haina neno.
Watu wamemsachi mpaka bakia na chupi, hebu fikiria mpaka libakia na chupi yote yote.
Oya, mambo, oya. Oya, vipi habari yako?
Wamemtoa hapa mpaka kule.
Mbona umefungwa pingu rafiki yangu?
Na alikuwa tupigishia sisi hesabu kwa wamemtoa ofisini.
Ha?
Hebu fikiria.
Jamaa anakucheka lakini
Mtu kwanza kiraia. Mmoja
Kama askari kwa nini afunge pingu afu akimbie? Na leo sio siku ya kazi. Wao kwani hamna sheria? Kwa taratibu kuna karatasi. Mtu akawa mhalifu, unampata unaleta karatasi, unaitwa sehemu fulani. Kwa nini waje na kutumia nguvu zaidi?
hebu tuongee taratibu. Niambie mimi ilikuwaje? Ilitokeaje?
Tatizo ni kwamba ni hivi, ni historia ndefu, lakini kifupi ni kwamba
Haya. Wapi hapa kituo gani cha mafuta kinaitwa?
nafikiri wewe mwenyewe unakielewa kama unavyokiona hapo kilivyo. Ndio bwana. Lakini kwamba askari anafundishwa miezi 6, ana sheria za kufuata mhalifu kama kuna tatizo la uhalifu. Kwa nini wanatumia nguvu za ziada? Kwanza alikuja askari wa kwanza
Walivaa uniform?
kiraia.
Au sasa una uhakika wa kusema askari hapo kama ni?
Na kwa nini wamekuja na gari binafsi wakati gari za serikali zipo za polisi? Kwa nini wanatumia gari za gari binafsi? Na hii sehemu ni
Sasa vizuri tu babangu, vizuri tu.
Mzee, habari yako, unaitwa nani?
Kitu hapo kilichoshangaza ni kwamba yeye jamaa anapodai kwamba ameibiwa.
Ilikutokeaje?
Sasa saa 3. Naona? Sasa kaibiwa kwenye akaondoka na gari kwenye tukio, akaenda kwenda kutoka polisi. Sasa kwa nini uondoke na gari na wale wengine waliokuwa ndani ya gari mle wanawake mbona hawapo? Ndio kilichoshangaza.
Uliweza kuisoma namba ile gari?
Hiyo namba tulisoma kwa sababu ilikuwa vurugu hapo. Na wana.
702.
Namba gani? Sema namba tena.
702.
T
BMT.
Noah nyeusi.
T.
T 702 BMT Noah nyeusi.
Noah nyeusi.
Na walikurupuka kukimbia mapolisi hao.